Mpanzu kamaliza. Fantastic goal. Sisi kwetu ni furaha. Twende nikwambie kitu kimoja mwana. Sisi tuna furaha, tuna amani kwa sababu tumeondoka na alama tatu. Unaelewa? Sasa hivi tunachokitaka tufunge moja, tufunge mbili, kikubwa ni alama tatu tu.
Kikubwa alama tatu kwa mnyama.
Ni alama tatu tu kwa mnyama. Tunachotaka sasa hivi ni ubingwa. Kuna watu wengine hatuelewi tukisema tunataka ubingwa.
Ndio.
Hivi ndio tunavyotaka sisi ubingwa. Mechi zetu zinakuwa chafu. Nisikize vizuri mwana, wewe tulia kwanza maswali yako kwanza nikupe kwanza mimi nikupe vitu vya kwangu mimi. Mechi zetu zinakuwa tafu, lakini utafu wake kwa wachezaji sisi inakuwa nyepesi, tunapata matokeo fantastic kabisa.
Kwa maana Simba wanakamiwa katika mechi zenu.
Of course Simba anakamiwa bwana. Unajua vitu vingine ambavyo hata tukivizungumzia unaweza kuonekana chawa, lakini unaona. Ndio maana nakupa sisi mechi zilizobakia, unaona watoto wanavyojikakamua. Kuna watu walipandishwa mpaka ndege, au mjaona? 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 Ndugu waandishi, hamkuwepo airport? Hamkuwepo?
Kwani Pamba kupanda ndege ni kosa?
Wewe tokea uanza kuijua Pamba lini wamepanda ndege?
Labda hela.
Msimu huu
Wamepata hela wapi?
wamevuna Pamba.
Wamevuna Pamba kitu gani?
Msimu huu Najua.
Fabi, unajua. Fabi, sisi tupo kwenye vita kali. Fabi, twende kwa gapi, tuko kwenye vita kali sisi.
Vita gani? Vita gani mu?
Sawa. Sisi tumecheza saa 8 kwenye jua kali.
Ratiba ili muipishe Ureno.
Nisikilize vizuri. Sisi hatuna shaka kabisa. Sawa? Sisi tumecheza saa 8 lakini tumecheza mpira. Sawa? Na tumepata matokeo. Ila kuna watu walikuwa watuombea dua tupoteze. Ila wewe sisi hatuwezi kupoteza kivyo vyote. Tunachotaka sisi ni ubingwa. Kivyo vyote, ubingwa utakuja kivyo vyote.
Kuna dalili zozote unaziona kwa Young Africans kuangusha alama?
Jibu ndio.
Unamuona Young Africans akijikwaa wapi mu?
Jibu ndio. Hiyo nikisema akijikwa wapi nitakuwa nimetoa kodi. Akisema ajikwa wapi, najua sisi tunasema kuna kamchongo fulani tunakasikilizia. Unaelewa? Tunakasikilizia na matokeo utayapata. Ila nakupa hizo ambazo sijui wamekimbia pale. Mechi zao mbili asicheze tena pale KMC. Of course. Nakupa hizo za ndani. Mechi zao mbili zilizobakia zile za kucheza huko hawachezi KMC. Wametukimbia, wametuachia sisi uwanja wetu. Unajua akina hujui mwana.
Si ratiba.
Hizo ratiba imefanyaje? Imefanya kitu gani?
Inawataka wabadilishe uwanja labda.
Nani wewe umeona wapi? Bodi ya ligi au labda mimi nipo nje ya mtandao. Bodi ya ligi umeona kwa sehemu imeandika?
Hadi
Huenda
Mimi nakupa taarifa sasa. Ukitaka chukua, usipotaka acha. Mechi zilizobakia zao mbili hawachezi tena KMC.
Labda bodi ya ligi wamewaomba wasicheze pale.
Yaani bodi ya ligi kuombe wewe kwa kitu gani? Ule uwanja una matope?
Mashindano mengi.
Kaka, nisikize vizuri Fabi.
Kuna CECAFA.
Yanga mechi zilizobakia hawachezi KMC. Wamekimbia, wametuachia uwanja. Ndio maana nakwambiaje, mimi ubingwa nauchukua.
Nyie hamtaki mwachie uwanja?
Kaka, sisi nataka tucheze mpira. Sawa.
Kuachia uwanja hamtaki.
Na kwa nini tuachie uwanja? Ni kwa sababu gani kuachia uwanja? Sikia mtu anacheza mechi kwa mgomda. Yaani kwa nini, hebu wewe nijibu kwa nini tuachie uwanja?
Sasa wakaona wameona ndugu yenu msiteseke.
Hapana, hakuna. Mimi na yule hatuna undugu tena, tafadhali. Tafadhali hatuna undugu mimi na yule.
Basi mtani wako ila usiteseke.
Mimi sasa kitu gani? Mimi nacheza saa 8. Yeye anasema saa 8 hawezi kucheza, mimi napangiwa anacheza. Tuna undugu gani ndugu yangu? Mimi nakupa za ndani mwana.
Ndio.
Wamekimbia uwanja wa KMC.
Kwani ni kosa kuchezea Zanzibar? Ni kosa?
Hiyo kwa katiba gani?
Siku hiyo kutakuwa na michezo mingine labda.
Kwa mifumo gani?
Dabi ilienda lakini kule Zanzibar.
Ndio maana nakwambiaje? Wale wazee wa kujiamulia mambo. Na ndio maana wale ni wazee wa kujiamulia mambo. Si unaelewa? Wazee wa nini? Wametoa zile mechi zao mbili. Ile moja ya Tabora ambao si nikwambie inakwenda kuchezeka Mwanza.
Mu.
Na mimi ni mtu anakupa za ndani.
Emu tushikilie bwana. Tushikilie mu bwana.
Inaenda Mwanza. Nisikize vizuri. Inaenda Mwanza. Hii nyingine wala Mbakoni wanapelekwa tena Zanzibar. Chukua hiyo. Utaki niacheni hapa hapa. Lakini muda utaongea.
Kwa misingi ipi TRA wapeleke Mwanza?
TRA na Young Africans.
Nasemaje? Wao si unajikuta wao wazee wa kujiamulia mambo. Washajiamulia mambo na washafanya mambo yao. Kwa hiyo sisi tusubiri kuona walioamua. Si unaelewa? Ndio maana nakwambiaje? Hizi Simba ubingwa tunauchukua. Washaanza kupata hu ha ho wa kuhama uwanja.
Kwa mauwanja.
Na bado pia vile vile wanafukuza na wachezaji wao. Hivi jamani mnanielewa hapo nikisema
Dirisha kubwa lakini si linaelekea.
hapo jamani kuna mtu hapa, yaani hapo kuna mtu yaani kavunjiwa mkataba.
Mu bwana mu kwanza
Mimi najua nikikupa za ndani wale wanataka uto wale kuna mtu kavunjiwa mkataba.
Nani alivunjiwa mkataba ndani ya Young Africans?
Naeleka
hana uwezo.
beki namba 2. Mtoto wa Morogoro. Ili limeniumiza sana mwana.
Huwezi kupata kokote. Tunazungumza kwa kodi tu. Huwezi kupata kokote. Mtoto wa watu kafukuzwa na jezi kaambiwa rudishe.
Kibwana
Utajua wewe.
nani sasa?
Jezi namba 2 hiyo. Jezi namba 2.
Shabalala
Namba 2. Jamani hamjui au?
Israel.
Jezi namba 2. Sawa.
umemwambia
Nakupa za ndani. Utaki acha. Sawa. Jezi namba 2 ya upande wa pili wamemfukuza mchezaji wao, sababu ile ile alofukuzwa kocha.
sababu nini?
Sababu alofukuzwa kocha.
Uwezo mkubwa.
Uwezo mkubwa. Kwani kocha mmefukuza kwa sababu ya uwezo mkubwa?
Sasa mimi tena
Ah, samahani, wewe naye unanichanganya wewe. Yule kocha alifukuzwa kwa sababu ya uwezo mkubwa. Mimi leo napenda tu exclusive tu. Mtaki mziache hapa hapa.
Mu unapasuka.
Napasuka leo kwa sababu sina.
Kwani wewe unafurahia?
Mimi kwangu mimi nafurahi wale wapate tu heka heka.
dakika 90 za pressure
Heka heka ndio nataka. Unaelewa?
kama unazopata wewe dakika 90.
Ino Luemba leo unamzungumziaje?
Ino Luemba namzungumzia ni perfect player. Tuone nikwambie kitu kimoja. Sisi tuna wachezaji ambao sawa, wakiingia uwanjani wanakupa kile kitu unachokitaka.
Mu
Si mnanielewa?
Luema amekupa leo?
Of course, amecheza. Si unaelewa?
Amekosa magoli mengi.
Of course kakosa magoli mengi ndio mpira huo mwana. Kwa sababu mpira siku zote.
Amekuweka roho juu ndugu yangu.
Mimi kwa kweli mechi ya leo ilikaa roho juu. Ila wachezaji wangu sasa wewe unanikabia kwa juu.
Kidedea.
Mimi nakubali leo hii wamecheza mpira mzuri vijana, wamekaza. Sisi kuna muda turudi nyuma, si unaelewa? Lakini sisi sawa tulishikwa pabaya ndugu yangu.
Mlishikwa pabaya.
Mnyama aliemewa.
Mambo magumu.
Kweli tuliemewa lakini tumeshinda. Sikatai.
Kwa mbinde unasema wazungu.
Kweli tumeemewa. Sawa. Ile goli sio la kwa Mbinde kaka. Tafadhali.
Si goli moja.
Ile goli sio la kwa Mbinde. Tumefunga kweli. Yaani
Mimi nilikuwa nakula dakika 90, unajua kidogo ndugu yangu upate pressure.
mimi kweli nilikuwa na pressure kwa sababu nilikuwa nataka alama 3. Alhamdulillah nimepata alama 3 na leo hii ninapozungumza niko pale juu nasikia baridi.
Mnyama anasikia baridi.
Nasikia baridi. Jamani jamani, Simba inatupa raha ndugu yangu.
Masaa mangapi?
Wewe utajua masaa mangapi? Kwani unajua kama kule hata kama Arusha kiangusha na Fountain Gate nyewe mnajuaje?
Acheze mpira mbovu kama unacheza wewe leo.
Mimi sijacheza mpira mbovu. Sawa. Nimecheza mpira ndio maana nimepata matokeo. Unaelewa? Leo hii ukizungumzia goli la Mpanzu lazima uizungumzie kwa heshima. Unaelewa? Ilipoanzia mpaka ilipofikia. Amepiga chenga mpaka golikipa.
Wanasema offside watu.
Offside watafute VAR. Hayo mambo waachie FIFA sasa. Unaelewa? Kama kuna mtu ambaye mwenye akili zake timamu, anayejua mpira vizuri, aje kusema ile goli ni offside. Si unaelewa kaka? Ile goli sio offside. Dhahiri shahiri, goli halali ambalo goli limeanza kwenye mguu wa Clatous Chota Chama. Jamani mguu wangu mnaona? Wa Clatous Chota Chama. Umeanza kwa mguu wa Clatous Chota Chama.
Mama.
Fantastic artist. Yaani
Ubingwa wako unaona nani akikusaidia kuupata?
unasema?
Ubingwa wako unaona wapi?
Ndio.
Kwa TRA au kwa Fountain Gate?
Mimi ni kushinda mechi. Nisikize vizuri. Mimi ni kushinda mechi zangu.
Na mwenzako akishinda yeye bingwa.
Sawa. Wewe unaamini vipi atashinda?
Si naona wewe unaamini vipi unashinda mechi zote?
Basi wewe tulia. Kuna kamchongo na kasikilizia.
Wapi?
Kuna kamchongo na kasikilizia.
Arusha, Zanzibar au Mwanza?
Fabi, kwa sababu mpaka sasa hivi ninapozungumza na wewe watu wamekimbia uwanja. Si unaelewa? Mpaka sasa hivi unapozungumza na wewe watu wamekimbia nini? Uwanja. Ndio maana kwamba tulia, kuna kamchongo na kasikilizia. Lakini mimi nazungumza hapa mbele ya hizi mic zote. Mimi bingwa.
Simba bingwa.
Sisi Simba bingwa kaka.
Vipi endapo Simba asipochukua ubingwa, sura yako utaiweka wapi Muktari?
Mtake sisi.
Utaulizwa maswali mengi sana Muktari.
Sawa.
Kiko wapi?
Mimi nataka kusema kitu kimoja, sawa. Kwa uwezo wa wachezaji wangu, kwa changamoto ambazo tunapitana nazo, unaelewa, na bado tunapata matokeo. Mimi na imani kubwa sana na timu yangu. Na imani kubwa sana na timu yangu. Lolote linaweza likatokea. Siwezi kukubali kupoteza misimu mitano.
Kila la heri.
Kila nashukuru sana.
Shukrani sana.